Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani sio lingine, hakika wachaji Mungu ndiyo pekee waliofaulu. Ndugu Islam, jambo ambalo kwamba mimi na wewe hatulipingi bali tunalikubali ni kuwa dini ya Kiislamu ni dini sahihi. Dini ya Kiislamu ndiyo dini aliyoridhia Mola wetu. Dini ya Kiislamu ndiyo dini ambayo kwamba imebakia ni sahihi kutokea aumbwe Adam hadi ifike maisha yetu ya leo. Yani kutokea Nuh mtume wa kwanza hadi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote hao waliotumilizwa wametumilizwa kwa dini ya Kiislamu. Hata Mtume Musa anawaambia watu wake, ya qaumana in kuntum ya qaumi in kuntum amantum billah fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin, enyi watu wangu, ikiwa mumemwamini Allah mtegemeeni yeye Allah pekee iwapo nyinyi ni Waislamu. Hatta hawariyun walimwambia, idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan min as-samaa qala ittaqullaha in kuntum mu'minin, iwapo nyinyi ni waumini. Aya nyingine hawariyun hawa walimwambia Mola wao na wakasema, innana, hakika sisi tumeamini na hakika sisi ni Waislamu, katika suratu Imran. Kwa hiyo manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Dini ya Kiislamu ndio dini aliyoridhia Allah, waraditu lakumul islam dina, ndiyo dini sahihi. Lakini mushkila ni kuwa wengi wetu tumeichagua dini hii sahihi na tumeifuata dini sahihi, lakini tuko ndani ya majanga, pamoja na kuwa dini ambayo kwamba tuiamini ni sahihi. Kweli baadhi yetu huenda tukasema ya kuwa kama Allah alivyosema, ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhania ya kuwa watasema tumeamini na wasipatiwe mitihani na misukosuko. Sasa baadhi ama wengi wetu tukadhania majanga tuliokuwa nao ndo mtihani huu ambao kwamba Allah amesema haiwezekani tumwamini yeye mpaka atutahini ili ajulikane mkweli ni nani na ibainike mwongo ni nani. Si kwa kuwa Allah anahitaji kumjua mkweli kupitia mtihani atakaokupatia. Kabla haujaumbwa Allah ashamjua mkweli ni nani na mwongo ni nani. Lakini akitupatia mitihani ni sisi kwa sisi tupate kujuana, mimi na fulani ni nani mkweli, baada ya kuwa tumeshapata mtihani. Ila Waislamu, nitasema ya kuwa wenye izza katika dunia hii ambao kwamba wametajwa katika Qur'an ni Waislamu. Lakini mushkila Waislamu wa leo ndo wenye madhalla walhawan walkhudlan fi hadhihi dunya almudmahilla. Sisi Waislamu wa leo ndo tuko na udhalilifu, hatuna nguvu katika dunia hii inayokwisha. Sisi hatuna sei kwa lugha yetu ya kivijana. Wakati Allah tabaraka wa taala amesema izza ni kwa kina nani? Yaquluna la in raja'na ila almadina la yukhrijanna al'azzu minha al'adhall walillahi walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minin, na izza iko kwa Allah.
na mtume wake na wale waliomwamini Allah. Mbona sisi tumemwamini Allah na izza hatuna? Mbona sisi tumemwamini Allah na hatuna nguvu? Mbona sisi tumemwamini Allah ni dini sahihi na sisi tuko wengi? Wallahi, tukipiga mahesabu idadi ya masahaba walivyokuwa na idadi yetu, bila shaka sisi ni maradufu zaidi. Sisi tuliomwamini Allah ni wengi kuwashinda masahaba ridwanullahi alaihim. Lakini yale walioyafanya hao wachache na sisi wengi, ni nani ambao kwamba amepeleka gurudumu la dini mbele? Bila shaka hao wachache wameipeleka gurudumu la dini mbele, na sisi ambao kwamba ni wengi, imebakia wingi wetu ni sawasawa na mapovu ya bahari, kamwe hayatapendua meli. Waislamu, tatizo liko wapi? Wengi wetu twakiri ndiyo tuko ndani ya mushkila, tuko ndani ya tatizo, lakini matatizo ni kuwa hatutaki kujiuliza ni sababu zipi zilizotuchangia hadi sisi kuingia ndani ya matatizo haya, hadi maadui wetu kuwa na nguvu juu yetu. Allah tabaraka wa taala anasema, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Hivyo hivyo tunawapatia wilaya, tunawapatia uongozi baadhi ya madhalimu kwa baadhi yao kwa yale watu wanaoyachuma na kuyafanya katika maovu. Pale sisi tutabakia tumemwamini Allah na tunamwasi Allah, Allah tajalia maadui zetu wawe na nguvu juu yetu kwa sababu sisi tunamwasi Allah. Fa'amalukum ummalukum wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum, matendo yenu ndo viongozi wenu, na vile mutakavyokuwa ndivyo atakavyokuwa kiongozi wenu. Kwa hiyo Waislamu, sisi tatizo letu ni kuwa tumependa mambo manane tukaacha mambo matatu, ndo tukabakia katika madhalla walkhudhlani walhawan, tukabakia katika udhalilifu na kuwa hatuna nguvu, hatuna izza, kwa sababu tumependa manane tukaacha matatu. Allah anasemaje katika Qur'an? Sikieni Allah katika suratu Tauba anasema, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. Hayo mambo manane tumeyapenda, tukaacha matatu. Ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilillah fatarabbasu hatta ya'ti Allahu biamri wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Ewe Mtume Muhammad, waambie ikiwa baba zenu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, wa azwajukum wa ashiratukum, na kabila lenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambayo kwamba munaoichuma na kuitafuta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba maufia zisidorore zisiharibike, wa masakinu tardhaunaha, na majumba maskani munaoyapenda. Iwapo haya mambo manane ahabbu ilaikum, yanapendeza zaidi kwenu nyinyi, minallahi, kuliko Allah, wa rasulihi, kuliko mtume wa Allah, wa jihadin fi sabilillah, na kupigana jihad kwa ajili ya Allah, basi fatarabbasu, subirini. Hapa subirini si kwa kuwa wasubiri jambo zuri, ni subirini tishio hili. Subirini, mutapata majanga na mutapata matatizo na mutapata dhiki. Angalieni leo Waislamu kwa Waislamu wapigana, leo Waislamu kwa Waislamu wasetiana, leo Waislamu kwa Waislamu wafitiniana. Haya ni yale aliyosema Allah katika Qur'an, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum Au min tahti arjulikum au yalbisakum shi'a fayudhika ba'dakum ba'sa ba'd. Yeye Allah anaweza wateremshieni adhabu kutoka mbinguni, anaweza watoleeni adhabu kutoka ardhini, au ajalie baina yenu kwa baina yenu vikundi, fayudhika ba'dukum ba'sa ba'd. Kila mmoja anamuonesha mwenzake mbabe, anamuonesha mwenzake ubabe, na anataka kumdhulumu na kumfanyia chochote, na hao wote Uislamu. Jambo la kwanza ambalo kwamba ni kuteremshwa adhabu kutoka mbinguni, Mtume ametuombea Mungu atuepushie, Allah ametuepushia. Jambo la pili, kutolewa adhabu chini ya ardhi, Mtume ametuombea Mungu, Allah ametuepushia. Lakini jambo la tatu hili limebakia hadi wa leo, na mwenye macho ambui tazama, tunaona kwa macho yetu. Kwa hiyo Waislamu, haya majanga yote yamekuja kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumeenda kinyume, hatumpendi Allah, kwa sababu sisi hatumpendi mtume wa Allah, kwa sababu sisi hatuko tayari kupigana jihad kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Waislamu, iwapo babako itakuwa wampenda zaidi kumliko Allah na mtume wake na jihad, uko ndani ya majanga. Twakusudia kumpenda, yani umfadhilishe yeye kinyume cha Allah. Twakusudia umpende yeye akuamrishe kwa maasi na uwe tayari kumtii kwa sababu ni babako. Allah ashasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Iwapo watakuhimiza na kukusisitiza utushirikisha sisi kwa jambo usilokuwa na elimu nalo, usiwatii wazazi wako. Lakini hakuambia uwafanyie uadui, la, amesema usiwatii, lakini wasaibuhuma fi dunya ma'rufa, suhubiana na wao katika dunia kwa wema. Waislamu, leo sisi twadhania kuwapenda wazazi wetu ni kufanya yale ambayo kwamba wazazi wetu walikuwa wakifanya, hata kama ni jambo la batili. Uambiwe jambo hili halifai, wabakia tukisema kama maneno ya Quraish, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana awalau kana ash-shaytanu yad'uuhum ila adhabi as-sa'ir. Aya nyingine Allah asema, wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana awalau kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wala yahtadun. Ibrahim anawauliza watu wake, ma hadhihi tamathilu allati antum laha aqifun, wanajibu qalu wajadna abaana laha abidin. Wakiambiwa fuateni aliyoteremsha Allah kwenye nyinyi, fuateni uongofu sahihi huu, wanasema la, tunafanya yale tuliyozoea wazazi wetu wakifanya. Hivi mnadhania ya kuwa kuwaiga baba zenu kwa yale waliokuwa wakifanya hata kama ni batili, hiyo ni alama ya kuwapenda? La, hiyo ni alama ya kuwafanyia sadaqatun jaria ya maasiya, waendelee kupokea madhambi wakiwa makaburini hata kama wametangulia kufa. Ikiwa kweli wewe wampenda babako, usiwe tayari kutekeleza maovu aliyokuwa akifanya babako kwa baada ya kuwa ushabainishiwa ni maovu, kwani hilo litapelekea babako ameshatangulia, awe yeye amefariki, uhai wake wa duniani umekwisha, lakini kitabu chake cha madhambi bado kiko wazi, anaendelea kuandikiwa madhambi kwa sababu yako wewe. Ikiwa kweli wampenda babako, ni wewe lile ambalo kwamba la baya ovu baba alikuwa akifanya, ufanye bidii babako mwambie nakupenda mimi. Huu ndo uongofu ambao kwamba uko wazi. Angalia Ibrahim anamwambia aje babake. Ibrahim anamwambia aje babake, ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Angalia mapenzi ya kweli ya mtoto kwa mzazi wake. Mimi nimepewa elimu, qad jaani min alilmi ma lam yatik, ambao kwamba wewe hauna, nifuate mimi nikuongoze barabara sahihi, barabara mzuri. Tena angalia huyu Ibrahim alayhi salatu wassalam Anamuongelesha babake kiongozi wa kutengeneza masanamu yenye kuabudiwa, kisha anamuita kwa jina la mapenzi, kwa jina la huruma, ewe babangu, ya abati. Jina hili ndilo jina lililotumika Yusuf kumuita babake Yaqub ambao kama nabiyullah, ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hilo hilo jina Ibrahim analitumia kwa babake kuonesha anampenda, na lazima mtoto ampende baba mzazi. Na njia ya kwanza ya kumpenda mzazi wako iko hai ni umlinganie kwa uslubu wa adabu na mapenzi, aweze kuacha yale ambayo kwamba yamekubainikia kwamba ni mabaya. Tusibakie tukisema tuwafuata wazazi wetu, tukiwa hatutawafuata itakuwa tuna heshima gani kwa wazazi? Leo imekuwa mizani ya maneno yetu twatumia vile vile Makuraish wakimwambia Abu Talib, hivi wewe utamfuata huyu mtoto mdogo umaanishe ya kuwa babako na babu yako walikuwa wamepotea, ama utabakia kwa dini yako uoneshe ya kuwa wazazi wako walikuwa katika dini sahihi na mwelekeo wa sahihi? Leo hiyo ndo njia tutumia. Ukimwona mtoto amekuja uliomzidi umri akuamrisha jambo, wasema huyo tuambia nini? Kwa hiyo tumfuate yeye, tuache waliomzidi umri. Tatizo si kutangulia kwa umri, tatizo si kuwa mkubwa, ni haki ikibainishwa uwe tayari kuifuata kwa mdogo na mkubwa, kwa yoyote yule. Usibakie ukisema wala in ata'tum basharan mithlakum innakum idhan la khasirun, mukimtii mtu binadamu kama nyinyi mmepata hasara, na mkimtii mtoto mdogo. Ibrahim alipokuwa akibainisha ambao mtoto mdogo, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kijana ambao kwamba akiwataja anaitwa yeye, akitajwa kwamba anaitwa kwa jina la Ibrahim. Watu wakikataa haki kwa sababu ya kuangalia umri wa watu, la, haki ikija ni lazima ifuatwe. Kwa hiyo vijana wenzangu, ikiwa kweli tuipenda haki na ikiwa kweli tuwapenda wazazi wetu, tuwe tayari kuwabainishia haki kwa njia yoyote na kumfadhilisha Allah. Angalieni Abu Ubaida radhiyallahu anhu katika ghazwatu Badri ameweza kupigana na babake katika ghazwatu Badri. Babake wakati huo ni kafiri na amekuja katika kiwanja. Abu Ubaida yofadhilisha Allah na mtume wake na dini yake kuliko babake, kwa sababu amekuja katika uwanja wa vita. Hiyo si sehemu ya kuambiwa ittaqillah, ni sehemu ya upanga kwa upanga zipambane. Hakusema huyu ni babangu, acha mimi nitakimbia nimwache, la. Abu Bakar radhiyallahu anhu, Abu Bakar mtoto wake Abdurrahman ibni Abi Bakar radhiyallahu anhuma anamwambia babake, babangu, katika ghazwatu Badri nilikuona wewe na ningetaka kukumaliza, ningekumaliza, lakini nilijua wewe ni babangu nikakuacha. Baba mwambia mtoto wake, wewe uko na bahati, mimi ningekuona singeangalia wewe ni mtoto wangu, ningekuua mimi mwanzo. Shukuru Mungu hakunijalia nikuone umebakia hai, leo umesilimu na hiyo ni furaha yangu, lakini wallahi ningekuona ningekuua. Hii ni kuonesha kwamba umefadhilisha mapenzi ya Allah zaidi. Mus'ab ibn Umair ankutana na ndugu yake katika vita na akapambana naye. Umar ibn Khattab akutana na mjomba wake katika vita. Huyu mjomba alikuwa na mtoto ambao kwamba ni kazi ni brother wa Umar. Baada ya kuwa huyu mtoto amesilimu, akawa yoketi yomwangalia Umar. Umar ambaye usiniangalie kwa masikitiko kwamba nimemuua babako, si babako tu, pia mimi ni mjomba wangu kwa sababu ni brother yake mamangu, na mimi sijutii nimemuua, nafurahika, nimepambana na adui wa Allah na nikammaliza. Haya mapenzi kweli yako kwetu sisi, ama ibakie mapenzi yetu kwa mtume wetu, kwa dini yetu yako katika matumbo yetu? Ni lazima tuwe na mapenzi ya kweli. Angalieni maswahaba walivyompenda mtume radhiyallahu anhu, mtume sallallahu alaihi wasallam na hao maswahaba radhiyallahu anhum. Katika sulhul Hudaybiyah ametuma mmoja katika Makuraish, nenda Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hao masahaba ikawa wataka kuwaonesha hao kwamba Mtume twampenda zaidi. Ikawa Mtume akitawadha watu wapigania yale maji yake yanaomwagika na wao watawadha. Mtume akitema kohozi watu wachukua kohozi la Mtume wapaka kama mafuta katika mwili. Na hii ni hadithi sahihi. Na maulama wasema Mtume aliwaacha wafanye hivyo kusudi ili hawa maadui wa Allah waone huu Mtume amechukuliwa kama nani kwa masahaba, zaidi ya president. Hakuna president ambaye kwamba atatema kohozi, wewe bodyguard uende ukachukua ufute uso useme kwa sababu ni president. Hakuna. Walipoona hivyo karudi kwa watu wake akamwambia, wallahi sijaona watu wanampenda kiongozi wao kushinda masahaba wanavyompenda mtume wao. Haya ndo mapenzi ya kweli. Lakini kweli mapenzi hayo yako kwetu? Wallahi hayako kwetu. Kwa hiyo ikiwa babako ampenda zaidi kumshinda Allah na mtume wake na jihad, ikiwa mtoto wako ampenda zaidi, leo watu wanajua kwamba shirki haifai. Alafu by the way, fahamuni ya kuwa kitu kinachoitwa shirki, uchawi, ni kitu ambacho kwamba hata hawa makafiri wanajua ni kitu kibaya. Ndio ukaona ya kuwa wakitaka kuwatahadharisha watu wasimsikie mtume, wanamsingizia mtume kwamba ni nani? Ni mchawi. Kwa nini waseme ni mchawi? Kuchukiwa uchawi si kwa dini tu ya Kiislamu. Nature na uhalisia wetu unatujulisha kwamba hili ni jambo lisilofaa. Hata mchawi asifiki mtaani, asifiwe yule mzee, yule mchawi sana, wala hatafurahika kwa sababu si sifa nzuri. Ndio ukaona wao Makuraishi wakisingizia huyu ni mchawi. Hata Firaun amemsingizia Musa na Harun kwamba hawa ni wachawi, inna hadhani lasahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum. Lakini leo mzazi atakiri shirki haifai, uchawi haifai, lakini kwa sababu ya mapenzi ya mtoto wake amekuwa mgonjwa, amemtibu kwa njia zote sahihi, hajatibika, yaona hamna njia isipokuwa kwenda kwa babu fulani tufanye uchawi ili huyu mtoto afanyeje, atibiki. Au ameketi miaka 5 hajapata mtoto, yuaenda kwa mchawi apatiwe dawa ili apate mtoto. Hii yote ni kuonesha nini? Wewe wampenda mtoto wako zaidi hata kumshinda Allah na mtume, hata kushinda dini yako. Uko tayari uharibu dini yako, lakini uwaridhisha watoto wako. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu ni maadui kwenu, kuweni na hadhari. Innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si lengine mali yenu na watoto wenu kwenu ni fitna. Leo watu kwa sababu ya haya mambo, kuwapenda wazazi, kumpenda baba, kupenda watoto, kupenda ndugu, imepelekea watu waache maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Alafu kitu ambacho kwamba nafaa niwafahamishe, hawa watu wanaongelewa waliokuwa na jambo hili wanawapenda wazazi wao mpaka kuacha la dini, kwa sababu wanawafadhilisha wao zaidi. Lakini sisi ni wasi zaidi, sisi ni wasi zaidi. Hawa walikuwa wakiwapenda hawa wakiacha dini. Sisi hatufuati dini na hatuwapendi hawa hata kinyume cha dini. Sisi hatufuati dini iliyotuamrisha tuunganishe kizazi, wala hatuwapendi hawa hata kinyume cha dini. Dini toa khalifu hatuwapendi, kidunia toa khalifu hatuwapendi. Leo mtu amekata kizazi na ndugu yake hawaelewani. Mtu ambaye kwamba ni ajnabi akikosana naye waweza ombana msamaha wakasameheana wakaelewana. Ajnabi si damu yake, labda hata pia si dini yake. Jirani Mkristo umekosana naye, mketishwa chini mwaelewana. Lakini mtu ambaye kwamba mmeshirikiana tumbo moja la mamako, mtu ambaye kwamba mmeshirikiana ziwa moja la mamako, leo wakosana naye kando na dini, wakosana nao kwa mambo madogo madogo tu. Hivi undugu wenu na hayo mambo yaliyofanya mkosane, kipi kiko na thamani? Leo mtu akosana na ndugu yake kwa sababu ya mali. Mali na undugu wenu ipi ndio iko na thamani? Bila shaka ni undugu. Hajjaj ibn Yusuf aliwashika watu watatu ataka kuwaua. Akaja mama mmoja analia sana. Akaamba, mbona walia? Akasema hao watu wote watatu ni watu wangu. Kivipi? Asema huyu wa kwanza ni bwanangu, huyu wa pili ni bradhangu, huyu wa tatu ni mtoto wangu.
Hajjaj ibn Yusuf akamwambia, sasa chagua, ni mwache mmoja katika hao watatu, wawili ni waue, mmoja ni mwache hai, chagua katika hao watatu. Akitarajia huenda akachagua mtoto wake, kwa sababu ndio ini lake amemweka tumboni miezi 9. Lakini mama ajabu akasema, nachagua ndugu yangu ndo asiuawe, hao wengine waue, haina shida. Hajjaj ibn Yusuf akashangaa, kwa nini wewe umechagua ndugu yako? Mimi nilitarajia uchague bwana, uchague mtoto wako. Akasema, biidhnillah, biidhnillah, kama ni bwana nitapata mwingine wako, na kama ni mtoto Allah ataniruzuku nitazaa mwingine. Lakini huyu ndugu yangu ni mzazi yupi atakayemzaa ndugu yangu mwingine wakati mzazi wao wazazi wetu washafariki? Hakuna. Leo unapata mtu amekataa na mandugu hawaelewani, lakini siku atakaokufa yeye ndo anakuja bebe janaeza, yeye ndo aenda kumtia katika kaburi ati amzike. Mambo gani hayo Waislamu? Tuzindukeni, tubadilikeni. Sisi ni Waislamu, sisi ni mandugu, twafaa tupendane, twafaa tushikane, isibakie shetani akitia uadui baina yetu. Tukiacha adui sahihi ambayo kwamba ni shetani, tukawa twawindana sisi kwa sisi, wakati sisi ni ndugu katika dini na katika damu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barr. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu Waislamu, Allah hapa ametubainishia haya mambo manane. Tukiyapenda kinyume na hayo matatu, bila shaka tutakuwa tuko katika majanga na matatizo. Iwapo nyinyi mtawapenda wazazi wenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na mali ambayo kwamba mnaichuma. Uislamu leo tuenda mbio kutafuta mali, hatuangalii njia sahihi ya kutafuta mali wala njia mbaya ya kutafuta mali. Muhimu mtu aone amejaza mali, muhimu mtu aone kwa akaunti yake kuna milioni 50 zimebakia. Kumbe ukweli wa mambo ni kuwa mali yako ni ile iliyoingia katika tumbo lako, mali yako ni ile iliyovaa ikazeeka, mali yako ni ile uliyotoa sadaka. Lakini ubakiwe una bilioni 10, itabakia jina tu na imagination, zile ni zangu, lakini maadamu hujazitumia zote, basi bado sizihesabu kama zako. Maadamu hujazitumia sio zako. Ni mara ngapi watu waiba, wafanya kila njia wapate mali, alafu wanaokuja kufaidika nao mali ni wengine. Wewe uliohangaika ukafanya kila njia ukaua upate mali, hujafaidika, bali waliofaidika ni wengine, na adhabu ya hiyo mali uliochuma kwa njia isiyokuwa sahihi itakuangukia wewe ulioichuma wewe, lakini wengine ndio watakuja kufaidika. Leo mtu yafurahika awe na majumba kadhaa, hata kama ya uwizi. Sheikh, kuwa na nyumba 10, utalala kwa nyumba hizo zote kwa usiku mmoja. Kuwa na gorofa moja, utalala kwa vyumba vyote kwa usiku mmoja? La, isipokuwa binadamu kinachomfanya yeye amwasi Allah ni kwa kuwa kila wakati yojiona yeye mfakiri, yotaka atafute mali, atafute mali. Ni nani ataondoka na mali? Kila mmoja ataondoka peke yake, kila mmoja ataondoka na sanda peke yake. Utabakia hisabu ya kuhesabiwa hiyo mali uliichumaje na uliitumiaje. Shaiandaa majibu ya maswali kama haya, na ni lazima majibu yawe sahihi, ni lazima. Kwa hiyo Waislamu, tusipende mali zaidi tukaacha maamrisho ya Allah na mtume wake. Keti mimi na wewe tujiulize, wale vijana ambao kwamba wafanya kazi masaiba, wanisikie vizuri, wataketi usubuhi mpaka jioni, kazi yao ni kueneza uchafu kwa watu. Mtu aje, nataka movie fulani eka, nataka nyimbo fulani eka, nyimbo wanawake wacheza uchi, nyimbo wanawake wacheza vibaya, hata wao wacheza vizuri, nyimbo ni haramu. Lakini mtu asema hii ndio riziki yangu. Wallahi, adhabu kubwa ni Allah kujalie upate riziki yako kwa kumwasi yeye. Hii ni adhabu kubwa. Zindukeni vijana, msibakie nyinyi mwapata riziki ya haram, Mukifa madhambi muendelea kupata kwa sababu nyinyi ndio mumeeneza uchafu. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah. Wale ambao kwamba wanapenda ienee uovu kwa wale walioamini watakuwa na adhabu kali duniani na akhira. Kwa hiyo usibaki ukisema hii sasa ndio kazi yangu. La, Allah hajakujalia kazi yako hiyo ya haramu upate riziki. Man taraka shay'an lillahi awadhahu Allah. Ukiacha kwa ajili ya Allah, Allah atakupatia badili iliyokuwa bora zaidi. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara ambayo kwamba maogopa zisiharibike. La, wachana na mambo haya kwa ajili ya Allah peke yake. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi mlioamini, isiwaangamize mali zenu na watoto wenu mkamsahau Allah tabaraka wa taala. Na yeyote atakayefanya hivyo, basi hao ndio waliopata hasara. Kwa hivyo tusighurike na biashara na mali. Mshairi anasema mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya mururun وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في عقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال. Kwa nini watu wamelaghaika, wamedanganyika na hawataki kuinuka na kujua jambo sahihi ni gani? Lam yaud linnasi balu, akili bado haijawarudia waweze kujua jambo la kufanya sahihi ni gani. Yaknizuna almala hubba, wanaitafuta na kuikusanya mali kwa maasi kwa njia yoyote. Hal yutilu al-umra malu, hivi mali inaweza kukuongezea umri? Hakuna mtu aliongeza umri kwa mali yake. Au madhau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu, au wakipelekwa makaburini riali za suhubiana na wao na madola kuzikwa pale ziwasaidie. Wakija Munkar na Nakir awaonge, nitakupatia dola milioni 2. La. Au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu, au ukirundika iwe nyingi zaidi unaweza kuinunua pepo ya Allah na mali yako. La, hadhihi dunya mururun wa inqida'un wa irtihalu, hii dunia twapita, muda wetu utamalizika na tutaondoka. Hakuna mtu atabakia milele katika dunia hii. Hatuna sehemu tutaketi milele katika dunia hii. Ukiishi miaka na mikaka, ni lazima mwisho utafinikwa na mchanga. Allah kupatia umri mrefu, ni lazima uhakika wa mambo utaondoka duniani. Swali ni je, kwa hali gani tutaondoka? Kwa dhulma tuliowadhulumu watu kwa sababu ya mali? Kwa biashara tulizozifadhilisha kumliko Allah na mtume wake? La, Waislamu, ikiwa kweli tunataka kujinasua kwa haya madhala, tunataka kujitoa kwa huu udhalilifu wa maadui zetu kuwa juu yetu, basi eleweni Allah ameshasema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wala msidhoofike wala msihuzunike, mutabakia kuwa juu iwapo kweli mtakuwa waumini wa kweli. Wa haithu la yujadu al-iman fala makan lil'izzati fi, na iwapo imani itapatikana kikweli kweli, hatakuwa na izza wala hatakuwa na nguvu. Tutabakia tuombe dua zote tutakazoomba, tudhalilishwe kila wakati, lakini mwisho itabakia vile vile, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.